Breaking news, now we can confirm to you that maandamano imeanza Tanzania immediately after watu waliokuwa kwenye gari aina ya lori wakisema wanasafirisha chakula, kumbe ndani kulikuwa na ballot box ambayo ndani tayari kulikuwa na kura za Mama Samia Suluhu. Hapo na hapo maandamano ikaanza.
So guys, sijui kama mmeona kenye inaendelea Tanzania. Mmeona? Apparently Tanzania had an election of some sort. Na nimeona videos kadhaa. Ya kwanza kuna moja yenye they are attacking ama sijui hijacking a lorry yenye kona hizo karatasi za polling station zenye zimetikiwa ati Samia and they have been ticked in the favor of Samia Suluhu. Ya pili ni maandamano, maandamano moto, wanasukuma mpaka lori ya polisi. Na Watanzania mnajua kukopi exam nyinyi. Mmekopi hata kuliko mwalimu. Tanzania kuna waka. Tanzania kuna waka. But we love to see it. We love to see it. Anyway.
Majamaa watized washavuta rada, weshajua hadi sasa wanatoa posta yani za Mama Samia Suluhu wanaitoa. Hao jamani kama wanataka kuvuka mpaka walimu wa Kenya. Ai mjamaa, hii au ni bulanda sasa nini? Lakini inakanika inabamba hadi wanafaa hadi si mairia tuna miss. Ni bulanda. Hayopo tu Uganda wanaona nini nafanyika hii maeria. Uganda pia wajipange wafanye practical.
Tokeni jamani, tokeni! Mapolisi wametukuta hapo, wametuacha, tokeni! Wametuangalia, tokeni! Wametuangalia, tokeni! Wanataka kuwasaidia kukomboa nchi, tokeni! Oneni jamani, wametukuta hapa, matrafiki wametupita, wameenda.
Hichi ni kituo cha kupiga kura, hamna kupiga kura hapa. Wao tuko barabarani kule. Tuko barabarani kule.
Eti sasa hii ndio maandamano ya Tanzania. Yaani Watanzania mnajua kutisha, eh? Mlikuwa mmetisha kabisa kabisa. Tutaenda maandamano, tutavuruga. Sasa ona leo, mtu anawasha tairi, anaacha hapo, anajificha kwa nyumba. Alafu anasema ya kwamba wanafanya maandamano. Kweli huu ni maandamano kweli? Alafu kuna mwingine amesema ati wanaenda kuchoma mishumaa. Unachoma mishumaa badala uchome tairi, wewe unachoma mishumaa.
Aise, waandamanaji tunaenda ubalozi wa Tanzania, tutakuwa nje pale kwa muda, tutachoma mishumaa.
Huku Kenya watu wanachoma matairi, wanachoma vitu, nyinyi mnachoma mishumaa.
Uchaguzi huku watu hawajajitokezea, maana hawana muda wa kupoteza. Rozi kutoka Tarakea pale vile.
Tarakea bado hawajajitokeza kwa ajili ya uchaguzi, maana wanasema hawana muda wa kupoteza.
Bado hawajajitokelezea pale ya uchaguzi pale vile. Huyu ni Rose, huyu ni Rose unamuona pia kutoka Mwanza pale,
Huko ni Tarakea, eh? Anasemaje huyu mwenzake kutoka Tanzania? Anasema kwanza nawapongeza sana kwa kuwa stesheni ya kimataifa. Pili, huku Tanzania kwetu nyumbani mambo ni magumu sana, vijana tuna nia ya kuandamana, ila changamoto ni nani anayeanzisha haya maandamano? Huku watu wengi sasa hivi wako na shughuli zao tu, wachache sana ndo wameenda kupiga kura. Ni Tesha huyu kutoka Rombo, Kilimanjaro, Tanzania.
Kilimanjaro pale Tanzania.
La Mama Samia hilo hapo limewaka wanangu. Jamaa na akili timamu kweli. Babake limewaka hapa. Limewaka. Oh, linatoka hilo. Gari la CCM hilo linarudi rodi barabarani kama kawaida. Raia wanaliruputa hilo. Babake. Oh, ni hatari. Poa. Oa. Oa. Oa, habari ndio hiyo.
Hiki ni kituo cha kupigia kura Ubungo. Watu wameamua wafanye kama wanavyoamua kufanya. Hiki ni kituo cha kupigia kura, watu wameamua wafanye. Watu wameamua, wananchi wameamua. Kama katiba inavyosema kwamba mwananchi ndio mwenye mamlaka ya mwisho, basi wameamua kutumia mamlaka yao kikatiba kuamua nini ambacho wanaweza kufanya.
Mtesha huyo eh?
Tesha au mwingine naye anasema vipi kaka? Dida Maresi kutoka Bongo Tarakea Rombo pale vile watu wako
Bizi na biashara zao. Inaonekana watu hawapigi kura sana tunavyotarajia pia eh?
Tanzania.
Wale wapigaji pia wale hawako sana, so kuna uhaba ama labda ni muda tu.
Lakini wakasema kwamba tarajia kwamba kutakuwa na idadi ndogo. Onekana pia maybe kama nanio kama Tundu angelikuwapo katika uchaguzi, maybe kungelikuwa pia ni ile mshike mshike.
Naam, ndio,
Maybe unakuta kwamba kuna wengine wao pia maybe pia ni wafuasi wa Tundu.
naam, naam, naam,
Sasa maybe ni wafuasi wa Tundu wanaona basi kama mtu wetu kwa hivi sasa yuko ndani, yuko korokoroni pale vile, mbona maybe tukapige.
naam,
Lakini I'm very sure wafuasi wa Mama Samia watajitokelezea wakapige.
naam.
Maana kila mtu yuko na wafuasi wake.
Basi mbona sio wengi sana kwani wafuasi wa mama manake naona idadi ndogo sana ya wapigaji kura, ama ni mapema sana?
Wa mama. Oh, kama Mwanza pale maybe ni mapema ile. Wataka kwanza fanye kama ni shughuli za shambani shambani pale, kama ni fugo kisha kwamba iko na nyasi pale, alafu watajitokelezea baadaye baadaye pale.
Ah, ndio, naam. Oh, so unasema wafuasi wa CCM ni wakulima wengi ama unasemaje?
Sijasema hivyo.
Huko kwa wenzetu kunaungua, wacha wajitetee, wacha tuone kama hii syllabus watadeliver nayo. We were the starters. Meanwhile, Cameroon, my friend, logo ni "This is not a dynasty."
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo nilijua masiala kuandamana, lakini mpaka sasa hivi taarifa zilizonifikia Manzese kishanuka huko, Kagera kishanuka, mabomu yanapigwa, watu wapo barabarani, kuna umati wa watu, umati wa watu hapa. Watu sasa hivi hapa oga kama sisi tunafunga milango tunaingia ndani. Umeona watu umeona watu wanafunga milango sasa hivi, wanaweka na ndoo za maji, wanafunga milango, wanajifungia ndani, kishanuka, kishanuka huko.
Alafu mnatuambia mko maandamano, na vile mlikuwa mmetishia tishia kwamba itakuwa moto, maandamano itakuwa moto tarehe 29. Ai, mtanimaliza. Majenzi wa Tanzania wanajua kutisha kweli kweli. Walitishia kwamba tutaenda maandamano, tunaenda kuvuruga, ila sasa hivi mko kwa majumba mnakunywa chai, mnakunywa chai polepole, hamko barabarani, hamko kwenye street. Mko wapi? Mko wapi? Mara tutaki CCM. Sasa mko wapi? Eh? Alafu mnasema mko maandamano. Siamini, siamini. Mtajificha wapi? Mtajificha wapi?
Hatutaki CCM, hatutaki CCM, hatutaki CCM, hatutaki.